Na kwa muda mrefu sana tulikuwa tujaona mabadiliko ya wekaji nywele katika aina tofauti sana, hasa kwenye kichwa cha msanii Wizkid ambaye huwa ni mtu wa low cut na ni muonekano wa idea ambayo amekwisha kuitengeneza kwa muda mrefu sana, though kuna kipindi aliwahi kuweka bleach kisha akatoa na kuwa na muonekano simple tu wa nywele zake, lakini kwa sasa amekuwa kivutio kwa wengi, na ni kutokana na kuonekana na muonekano mpya ambapo ni kama amezisuka kidogo nywele zake na ameziweka katika mtindo ambao imekuwa ni surprise kwa mashabiki zake. Na kama ambavyo unamuona kwenye video hii, kwa mara ya kwanza ameonekana huko Ghana alipokuwa amehudhuria sherehe ya huyu jamaa ambao anajihusisha sana masuala ya kimuziki kwa hapa Afrika, aitwa Smallgod, kwenye party itwa Warm Up Party, na Wizkid kuonekana akiwa anakula vibe akiwa na msanii mwenzake King Promise. Na kwa sasa ameweza kuzingatiwa pakubwa sana, wengi wakisema kwamba ameamua kufunga mwaka huu 2022 kipekee kwa muonekano huu, kitu ambacho star yote wanafanya. Tumemwona Drake mara kadhaa amekuwa akibadilisha muonekano wake, alikuwa sio mtu wa kufuga ndevu, akaamua kufanya hivyo. Pia alikuwa ni mtu kuziachia nywele zake kimtindo, lakini kwa sasa akawa anaamua kama anazishave akaweka paka ile sign ya love. Hakuishia hapo, akaamua pia atakuwa anasuka, na sio yeye tu, mastaa mbalimbali wa kiume wa kike wanakuwa na mionekano mbalimbali ili tu kuendelea kutengeneza mvuto kwa mashabiki zao, lakini pia kukaa kistaa zaidi. Hii hapa ni SNS Management.